Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Mimi nimepinga sera za uwekezaji za serikali ya Chama cha Mapinduzi kabla sijawa Chadema, kabla sijaja bungeni, toka mwaka 99. Yaliyofanyika na Rais Magufuli juzi ni ya hovyo, nitayapinga kama ambavyo nimepinga sera zote ambazo zimetufikisha leo hapa. Naomba niseme kwa kifupi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hoja iko hivi, kwa haya ambayo yametendeka, sahauni kabisa diplomasia ya kiuchumi. Swala sio Acacia watafanya nini. Swala ni kwamba watu wote tunaohusiana nao kiuchumi, wa China ndio the biggest investors in the world today na ndio biggest proponents wa free trade na globalization today. Fikiria wa China watafanya nini? Fikiria EU watafanya nini? Fikiria United States, NAFTA, ile North America Economic Group itafanya nini? Fikiria Japan, all the major economic blocks of this world, fikiria zitafanya nini kwa sababu ya kitendo kimoja tu cha kunyang'anya michanga ya dhahabu kwa hoja ambazo kwa wanaojua, sizungumzii wasiojua washangiliaji hawa, kwa wanaojua ni hoja za kijinga.
Taarifa, taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa
Kuna taarifa sasa hivi nishasema. Endelea Lissu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba swala la pili Mheshimiwa ni kwamba leo hii kiuchumi dunia hii ni multipolar. Mwanadiplomasia wetu ataelewa nikisema multipolar. Wengine wote hao wapiga debe tu. Leo hii,
Mheshimiwa Lissu, tumia lugha za kibunge.
asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kitu kinaitwa Silk Road Economic Belt. Kuna kitu kinaitwa the 21st Century Maritime Silk Road. These are the biggest economic initiatives in today's world economy. We are not a member. Kenya ni member wa 21st Century Maritime Silk Road. Yaani Kenya ya leo ndio marafiki wakubwa wa kiuchumi wa China kuliko sisi ambao tumekuwa marafiki wa China wa miaka yote. Kwa sababu tunazungumza economic diplomacy, we don't know nothing about economic diplomacy. Ndio maana tunafanya haya tunayoyafanya. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba waziri wa mambo ya nchi za nje, ni mwanadiplomasia, anafahamu haya, asikubali hizi kelele kelele hizi. Nchi yetu sasa hivi ina hali mbaya kidiplomasia kwa sababu tumefanya kitu ambacho kisheria ni makosa kwa mujibu wa sheria zetu, kwa mujibu wa mikataba ni makosa, kwa mujibu wa sheria za kimataifa ni makosa. Na gharama tutakayolipa nyie wabunge mnaopiga kelele nyie, gharama tutakayolipa ni kubwa kuliko huo mchanga wa Acacia. Will become an economic basket case kama Zimbabwe. Mwenyekiti, namuomba waziri wa mambo ya nchi za nje, kazi ya mawaziri ni kumshauri rais. Our economic diplomacy and our economic development is on the brink, kwa sababu tumeharibu mahusiano kwa hili tu tumeharibu mahusiano ya kiuchumi kila mahali, sio na Acacia. Swala sio kupelekwa mahakamani tu, swala ni kwamba mwekezaji gani atataka kubakisha hela zake hapa, mwekezaji gani atataka kuleta hela zake hapa. Na nimesema sio wa Marekani na wazungu tu, fikiria wa China ambao ndio wawekezaji wakubwa wa dunia hii.
Asante Mheshimiwa Shonza. Jiandae Mheshimiwa Nswazi kwako.